Mimi kwa majina naitwa Victor Maguta, mkazi wa Igoma, Mwanza, Machinjioni.
Victor, umempa mwanao wa kiume jina la Fiston Mayele, labda nini kimekusukuma mpaka ukaamua kumpa jina hili?
Mapenzi yangu mimi kutoka moyoni kulingana timu yangu naipenda, na Mayele ni kipenzi cha Watanzania, kiwepo na mimi ni kipenzi chake.
Yanga wamepita wachezaji wengi wazuri, lakini nini hasa kimekuvutia kwa Mayele?
Wamepita wachezaji wengi wazuri ndio, lakini imetokea kumwita mtoto wangu Mayele kwa sababu pale mwanzoni nilikuwa naita majina ya ukoo, nina watoto 10. Kwa hiyo wa mwisho nikaona kwamba niweke mnara wa kwangu kama mpenzi mshabiki wa Yanga, kwamba mwanangu, watoto wangu wanajua kwamba baba yetu alikuwa ni kipenzi cha wana Yanga. Mpaka aliita mtoto jina la mchezaji wa Yanga. Na hata akihama kutoka Yanga aende timu nyingine, siwezi nikabadilisha jina la mwanangu.
Kwenye watoto 10 ulionao kuna ambaye labda ana jina la mchezaji yeyote?
Kwenye watoto 10 ambao nao kuna ambao jina la tofauti na la ukoo, kuna Steven Gerrard wa Liverpool, nilikuwa nampenda sana.
Ana umri gani?
Huyu ana miaka 9.
Huyu mtoto uliyempa jina la Mayele ana umri gani?
Huyu amezaliwa tarehe 17 mwezi wa kwanza 2022. Kwa hiyo ana umri wa miaka kama miezi minne.
Jina hili ulikuwa nalo kichwani ama mlikuwa mmekubaliana kama wanandoa ama limekuja tu baadaye?
Hili jina wakati anakuja Mayele, mke wangu alikuwa na ujauzito kama miezi 2 au 3. Nilipendeza sana nilipomwona tu uchezaji wake. Nikapendeza kwamba akizaliwa wa kiume lazima nimwite Mayele, ili nijenge sanamu kwangu, kwa sababu sina uwezo wa kujenga sanamu barabarani. Nikaona bora nikiita jina itakuwa na kumbukumbu kwamba alipitaga mchezaji wa Yanga ambaye alitikisa Tanzania nzima.
Au kupata kipingamizi chochote kutoka kwenye familia wakati unaita jina hili?
Sikupata kipingamizi
Labda wito wako ni nini? Ujumbe wako?
kwamba wewe kupitia ujumbe wa kuita jina langu huyu mwanangu alikuwa mchezaji. Unajua sisi tumekalilishwa, mtu anaita Joseph, Yusufu, humjui kwamba alikuwaje. Unaona? Sasa mimi nimeita mwanangu jina nao mtu kwa mtu ambaye ninayemuona na vitu vyake vinavyoonekana ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo mimi siwezi nikaita jina ambalo la mtu ambaye simjui kwamba niite Joseph, ambao sikuwa sijui kwamba limetokana na Biblia, alikuwa anafanyaje sijui. Kwa hiyo mimi kwa watu wengine nawahimiza kwamba tuite majina ya asili yetu ya Afrika ambao tunayaona kwamba alikuwepo fulani, akawepo fulani, sio kwamba unaita tu jina kwamba huyu anaitwa Johnson. Johnson hujui maana yake ni nini. Unaona? Kwa hiyo mimi niko hapo.
Jana ulipata fursa ya kuonana na Mayele na akambeba mwanao, ulijisikiaje na alimwambia nini?
Nilijisikia furaha sana na alimwambia kwamba atapata mafanikio makubwa sana angekuwa. Na hata yeye akienda kwao Kongo atakumbuka kwamba kwa sababu cheti cha kuzaliwa amechukua nani kopi, atakumbuka kwamba niliacha jina, niliacha mtoto ambao ni somo wake.
Labda kuna kitu aliwaahidi chochote kuhusiana na mtoto baada ya kusikia kwamba ameitwa jina lake?
Hapana, alimtakia tu mafanikio na afya njema.
Mimi kwa majina naitwa Joyce Maguta, ni mkazi wa Mandu sokoni. Mimi nafurahi, naipenda Yanga, ndio maana nikaita mwanangu Mayele. Basi. Jina tulishauriana tukizaa mtoto wa kiume tuite Mayele, na Mungu akatubariki na miezi tukapata mimba, kwa ndio hivyo akatokea mtoto wa kiume tukaita Mayele. Kwa mwanangu Mayele amezaliwa tarehe 1, amezaliwa tarehe 17 mwezi wa kwanza 2022 katika hospitali ya Igoma. Ni mtoto wa nne na nina watoto wanne, yeye ni wa nne.